Wale wawakilishi tuko nao tulichagua ni wawakilishi ambao wanawakilisha vyama, sio wa Kenya.
Mm. Mm.
Maana hakuna Kenya wakilishi kwenye bunge la Kenya.
Mm.
Ndio maana wananchi wakaamua kwa vile tulikosa wawakilishi watu wa kuwakilisha taifa la Kenya, wakaamua sisi wenyewe twende tujiwakilishe bungeni.
Yes. Eh.
Hiyo ndio problem. Hiyo ndio problem.
Hata kuna baadhi ya wabunge waonekani nyumbani, wanaonea kwa TV na kwa redio.
Unapoona wanasema occupy parliament, occupy State House.
Eh. Yes. Mm.
Maana wale wako State House na wale wako kwenye ubunge hawakilishi wa Kenya, wanajiwakilisha na vyama zao.
Mm. Mm. Yes.
That's the problem.
Mm.
Biblia inasema utajua ukweli, itakuweka huru.
Mm.
Hii mambo ya kuita mikutano hatukuongea kuhusu shida iko wapi, nani hajui shida?
Mm.
Nani haelewi shida? Kama hauko Kenya, kama hauko Kenya utasema hauelewi, na kama uelewi enda kwa Twitter, join hizo groups.
Mm.
Nasikiza vile Wakenya wanaongea.
Mm.
Sio Kenya mmoja, unakuta kwa group moja 50,000, 130,000 wanaongea, wanadiscuss masuala ya Kenya, kila mtu anajua.
Yes. Mm. Ya Kenya. Mm.
The issue is, unajua, it is common sense. The issue is, hakuna mtu amekataa kulipa ushuru.
Mm.
Tunalipa ushuru. Tunapenda Kenya yetu ijengeke, iwe kama Dubai, iwe kama UK, iwe kama Marekani. Kila mtu katika taifa la Kenya angependa Kenya ijengeke, na haitajengeka bila ushuru, na Wakenya wako tayari kulipa ushuru. Lakini ushuru wakilipa, kile wanajua haitumiki katika taifa la Kenya, inaingia kwenye mifuko ya watu binafsi.
Mm.
Hiyo ndio watu, hii ndio wanasema, kwa sababu wanauliza kama shida. Unajua ni vizuri niseme ukweli.
Mm.
I like speaking the truth.
Mm. Yes.
Unajua vile nasema na utajua ukweli utakuweka huru. This is what is in the public domain. Ukisema utatafuta wawakilishi wa GNC, sasa na wako across the country.
Mm.
Ukienda Marsabit wako huko.
Mm.
Ukienda Kitale wako huko.
Mimi hapa na hivi. Gen Z tuko hapa.
Na watu wote wana communicate kwa platform moja, platform ya social media.
Moja. Yes. Yes.
Sasa kama hao watu wanaongea, hawajakataa kusema shida iko wapi, wanasema usiku na mchana.
Mm. Mm. Na mchana. Mm. Hata leo jioni saa hii conversation inaendelea.
Hata sasa tunapoongea hapa saa hizi conversation inaendelea.
Wanazungumza. Eh. Mm.
So ikiwa tunataka kutatua hii shida, it's very simple.
Mm.
Kile Wakenya wanataka kujua ni ukweli.